Regina! Mwizi! MDP! Regina! Mwizi!
Twendeni.
Nini tena?
Twendeni.
Nini?
Kuja kushituana bure mwanangu, kuna nini tena?
Jamani, mimi naogopa jamani.
Usiogope wewe, twende bwana.
Naogopa.
Regina, twende.
Unaogopa nini chiku?
Twendeni, twendeni, twendeni.
Twendeni. Unaogopaje?
Jessica mpenzi wangu, huchoki tu kuja kwangu, nataka nikonde au?
Aku, kwa ninavyokupenda nichoke kisa nini? Nikwambie kitu babangu.
Niambie.
Ukitoa wivu na chuki binafsi, ukazidisha mahaba, ukagawanya hisia, ukajumlisha malengo, kwenye hii dunia hakuna kitakachokutenganisha.
Odi. Mr. Pipa.
Wewe.
Pipa.
Mbona sauti ya mamangu hiyo?
Hebu ngoja nije sawa.
Jamani, tunafanyaje sasa na laptop tumeshaikosa?
Kielele tu, kwani mara ya kwanza tulikuwa tunaishije? Tulikuwa tunaishi tu bila laptop.
Tungefanya namna yoyote ile tukaipata.
Jamani, naombeni tuwe makini, maana mimi mwenyewe hapa sielewi tunafanyaje.
Jamani, kama alivyosema mwenzetu, hapa ni swala kuondoka, turudi nyumbani.
Mura, hapa tuondokeni bwana.
Mbona jua kali hivi, nenda wapi mama?
Nilikuwa nakuja tuongee.
Niambie.
Tunajua tena mtaani huu ni waongo wengi sana. Nataka tuingie ndani tuongee.
Alafu na usingizi kweli, jana nimekesha kazini. Hivyo basi. Nakusikiliza.
Kwa nataka tuingie ndani tuongee ndani.
Mpenzi wangu. Nenda basi, nitakukuta kesho tuzungumze.
Eti.
Ndio.
Haya.
Haya poa.
Haya basi mimi naenda.
Haya poa.
Kabla hujakaa, mamangu alifuata nini hapa kwako na alikuwa na nani hapo?
Jiongeze bwana, siwe mtu mzima.
Ah, nijiongeze, mimi ni mtu mzima. Nishakula ndizi, ganda halina thamani tena. Haya sawa, mimi naondoka, ila bado zamu yako.
Usiondoke bwana.
Kumbuka nakupenda sana.
Au sio?
I love you.
Mwenyewe hapa sielewi. Jamani, hata mtandao hakuna. Mtandao haushiki, no service.
Kaka nisaidie. Kaka, kuna dugoasha inatukimbiza huko. Nisaidie kaka.
Bosho gani hilo? Kwani wewe umetoka wapi?
Tena ile hapo kaka.
Mbona sioni chochote? We dada, umechanganyikiwa au? Hebu naomba utoke hapa. Dada, mbona unalia na kwa nini upo hapa?
Kaka, tafadhali naomba unisaidie. Mimi ni mkiwa, angalau japo maji tu. Naomba unisaidie kaka.
Usihofu, mimi nitakusaidia, ila nijue kwanza umetoka wapi.
Kaka, mimi nimetoka sehemu ambayo hata mimi mwenyewe sifahamu kwa kweli, hata sijui nimetokea wapi na ninaelekea wapi.
Simama tuondoke.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu, kwa Simli Boy. Ukifika Nata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika, fika pale, wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi, nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha, linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga, mchepuko akatuma meseji unataka kupasua simu, kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.